Rasmi jeshi la polisi Tanzania limeweza kutoa taarifa ya kwa nini limemshikilia Jennifer Jovin Niffer, mfanyabiashara huyo alimaarufu kama Niffer. Na katika ukurasa wao wa Instagram, jeshi la polisi Tanzania wameweza kuandika tu hapa maelezo mafupi sana ambayo wanasema kwamba jeshi la polisi limemkamata na linamhoji Jennifer Jovin kwa tuhuma za kuhamasisha vurugu na kuharibu miundombinu. Jeshi la polisi limemkamata na linamhoji Jennifer Jovin kwa tuhuma za kuhamasisha vurugu na kuharibu miundombinu. So hiyo ndo tuhuma ambayo Jennifer au Niffer ameweza kukamatwa nayo. Kwa wale ambao tulikuwa hatufahamu kwamba ni kwa sababu gani Jennifer amekamatwa. Tumeona Maimartha ameweza kumpigia Zabibu rafiki yake Niffer, lakini ndio hivyo Zabibu akasema hajui sababu ni nini kubwa ambayo imepelekea mpaka akakamatwa na jeshi la polisi, lakini akasema tuendelee kusikilizia utawala watakapotoa maelezo, watakapotoa statement kwamba kwa nini wamemkamata Niffer. So ndio hivyo jeshi la polisi limeweza kutoa hiyo taarifa baada ya taharuki kuwa kubwa kwamba bwana wamemkamata Niffer kwa kosa la kuhamasisha vurugu na kuharibu miundombinu. Yani kwa kifupi tunasema yale maandamano, au sio?